Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao na Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni kuhusiana na kuachana na magolikipa wake wawili, ili wale magolikipa wawili walioweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kuweza kurithi nafasi zao, ambapo taarifa rasmi zinasema kwamba Yanga mpaka sasa hivi wameweza kukamilisha usajili wa golikipa anayefahamika kwa jina la Eric Johora. Huyu ni Mtanzania ambaye msimu uliopita alikuwa akicheza soka la kulipwa kule Burundi, lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Eric Johora ameweza kunaswa tu mapema mwanzoni mwa msimu huu akitokea Egno akiwa ni Mtanzania. Yanga Sports Club wameweza kumnasa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Yanga siku ya jana tuliweza kushuhudia waliweza kumtambulisha golikipa machachari kutokea katika nchi ya Mali. Huyu si mwingine ni golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra mwenye umri wa miaka 26 na ndiye anayetajwa kuwa golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo rekodi za golikipa huyu lazima hata kama ungekuwa umemsajili ungemfanya kuwa namba moja katika kikosi chake. Rekodi zinasema kwamba ameweza kuchukua Ligi Kuu Mali mara tano, ambapo amechukua mwaka 2013, 2014, 15, 16 na msimu uliomalizika 2021. Ameweza kuchukua kombe la FA Mali 2013, 2015 na 2021 mwaka huu uliomalizika, yani msimu ulioisha, kwa maana kwamba amechukua kombe la FA mara tatu. Ameweza kuchukua Malian Cup 2014, 2015, hii ikiwa ni mara mbili ameweza kuchukua kombe hili la Malian Cup. Mafanikio ambayo ameweza kuyapata Djigui Diarra katika maisha yake ya soka, ameweza kufika fainali ya CHAN mwaka 2016 na 2021. Djigui Diarra ameweza kukamata nafasi ya tatu akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Mali katika mashindano ya dunia, yani FIFA Under 20 mwaka 2015 aliweza kukamata nafasi ya tatu akiwa na kikosi cha Mali, lakini ameweza kuchukua mchezaji bora wa ligi mara mbili ambapo ni mwaka 2015, 2020. Ameweza kuchukua kipa namba 2 kwa ubora barani Afrika 2015. Hizo ndizo rekodi za kibabe za Djigui Diarra, golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kashishe lipo kwa magolikipa watatu hapa, tukienda kumwongelea Faruk Shikalo raia wa Kenya, Metacha Mnata raia wa Tanzania na Ramadhani Kabwili, ambapo taarifa rasmi ndani ya kikosi cha Yanga zinasema kwamba Yanga Sports Club imemalizana na golikipa Metacha Mnata ambaye mkataba wake umemalizika na Yanga haina mpango wa kumwongezea mkataba na nafasi yake atachukua Eric Johora, na wakala wake Jemedari Saidi kwa upande mwingine aliweza kuthibitisha kusema kwamba Yanga hawajaweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata, kwa maana kwamba Metacha msimu ujao ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini bila kusahau mchezaji mwingine ambaye Yanga wamemuacha ni golikipa kutokea nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Faruk Shikalo. Golikipa huyu ni Mkenya, kwa hiyo nafasi yake ni mgeni, kwa hiyo nafasi yake amechukua golikipa Djigui Diarra. Tunaona ni golikipa ambaye amekuwa na mafanikio makubwa katika kipindi cha mwisho, aliweza kuaminika na uongozi wa Yanga na kocha na kupata nafasi ya kucheza, lakini ndio hivyo, ujio wa Djigui Diarra umeweza kumuondoa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo msimu ujao Yanga watabakia na magolikipa wao watatu. Hapa tukienda kumwongelea Djigui Diarra, golikipa anayefahamika kwa jina la Eric Johora, huyu ni usajili mpya, na Ramazani Kabwili. Huyu tunaona kwa upande mwingine ni golikipa ambaye hazungumziwi sana kwa sababu ukiangalia bado muda wake wa kwanza kucheza, ukiangalia na umri mdogo, ndio hivyo Yanga wameamua kumwamini na ataendelea kusalia Yanga. Lakini magolikipa wawili Metacha Mnata na Faruk Shikalo, bye bye Yanga Sports Club. Hebu nionyesha maoni yako kwa uamuzi ambao umefanywa na klabu ya soka ya Yanga. Wewe unauongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.